Tu kubwa ambalo kwa ile huge massive ya watu wana Simba sasa labda wakuelewe wewe ndio Simba wa Yuda.
Ndio.
Unawaambia
Yaani mimi na nikiwepo Simba wote wananijua, hata Yanga wananifahamu. Wakati mimi ni katibu mkuu, Mheshimiwa Dalali ndio mwenyekiti wangu. Tumemaliza ligi hatukufungwa hata mechi, na mpaka tunaondoka madarakani hatukufungwa na Yanga. Tumefungwa mechi na Mwalala kwa miaka 4. Hebu fikiria watu mnaongoza miaka 4 mnafungwa na Yanga mara hii, zingine zote wanapigwa tu. Mimi ndio Simba wa Yuda, nimebaki peke yangu Afrika nzima.
Okay, Simba wa Yuda kwa sisi ambao tulichelewa.
Ndio.
Mmeweza kuchukua bingwa mara 4 mfululizo.
Yeah.
Simba imeimarika kimataifa, kitaifa. Unahisi Simba wanaweza kachukua zaidi ya miaka 10 kama anavyosema msemaji wa Simba?
Hapana, msemaji wa Simba ni msemaji wa Simba, mimi ni kiongozi. Mimi nilitoa ahadi wakati naacha uwenyekiti. Nilikuwa kaimu mwenyekiti, nikamwachia mwenzangu, nikamwambia nimekuachia Simba iliyonona na nina hakika tutachukua mara ya 4, na kweli imetimia, sio? Nasema tutajiimarisha baada ya Kigoma. Kigoma tunaenda kumuondoa Yanga kwa sababu sisi hatutaki Yanga aende kimataifa bila mgongo wetu. Kwa hiyo lazima apigwe, na mimi mwenyewe ndio nakwenda, na Kigoma ni kwetu, viunga vyote kuanzia Gungu, Kahabwa, sijui uje Ujiji, uje Kibirizi, kule ni nyumbani kwetu.
Lakini mzee Mpili ameshatangulia, wewe unasema una watu, ushawatarisha watu.
Mimi sikiliza nikwambie, mzee Mpili wala simjui. Mimi Yanga nimemuona Kondo Kipwata, nimemuona Tabu Mangala, nimemuona Mohamed Mwinchande, nimemuona Mintumu Ali, au watu hawajui. Mtu anayeweza kuwajua ni kama wa umri wangu. Hapa jirani jirani nimemuona mtu mmoja anaitwa Matunda Ngozoma, Jabiri Katundu, kina Titus nani, kina Bandawe, Billy Bandawe, babake na Titus Bandawe aliocheza Coastal na timu ya taifa. Kwa hiyo mimi ni mkongwe kwenye mpira, mimi ni gwiji wa mpira, na bahati mbaya, nasema bahati mbaya, kuna sehemu fulani tulikosea kidogo. Mzee Pilipili anaitwa Eh?
Mzee Mpili. Mzee Mpili.
Hebu tamka vizuri.
Mzee Mpili.
Sasa nyinyi mnajua mimi ni Simba Yuda. Afrika nzima tulikuwa hawa na Haile Selassie, sasa ameshakufa, nimebaki peke yangu. Kwa hiyo atajua tarehe 25 kama Simba Yuda yupo.
Wewe unamtumia salamu Mzee Mpili.
Mtoto mdogo simjui, sasa sema nitamtumia salamu mtu simjui. Kwenye Yanga nimekutajia watu na wajua.
Lakini Mzee Mpili hakumtambua.
Simjui Pilipili sijui, hebu taja vizuri.
Mzee Mpili.
Hata kwa
Hujamuona ametrend hivi juzi?
Na wa, mimi sina muda wa kuangalia mtu ambaye simjui. Wako watu Yanga na wafahamu. Mimi unaona nimeiwahi Sunderland. Katika watu waliobaki kwenye Simba wanaifahamu Yanga na Simba kindakindaki, Matandu na Ukoko ni mimi. Mimi nimeiwahi Sunderland. Pale pale na wapendi faida. Pale shule ya Uhuru kuna shule moja inaitwa Benjamin William Mkapa. Pale kulikuwa na vijawanja hivi na cha tatu kimebaki, viwili wameviondoa, wamejenga shule. Pale mzee Kilomoni anacheza, namwangalia kwa macho. Babake na Mkwabe mzee Fikiri anacheza, namuona hivi. Shida Stua. Ha? Anacheza Haji Leso, Mustafa Choteka, Ali Kajo. Wote nawaona. Sasa mzee Mpili yuko wapi? Namuona mzee Kondo Kipwata, namuona Tabu Mangara, nawaona kina Shirazi. Huyu Pilipili katoka wapi? Kule kuna mafuta ya mnyemwe. Akimwagia tu pilipili wala haiwashi. Inakuwa kama tunda tu.
Haya kupoteza ubingwa maslahi. Haya nilipoteza ubingwa ndiyo maslahi. Kwa ajili ya watu wamefuta maslahi yao, wamemaliza. Wametiwa mzigo wakakaa kimya. Timu wanapoteza mwelekeo wao, hawana habari. Hawana uchungu nayo. Ndio maana sisi tukakosa ubingwa kienyeji kienyeji. Maana ubingwa tuliokosa sisi tumewapa wenyewe Simba kwa ujinga. Ujinga tuliokuwa nao ndio tumewapa Simba ubingwa. Simba ingekuwa bingwa mwaka huu, singekuwa bingwa. Lakini leo Simba kishazidishiwa mwaka mmoja miaka 4. Sasa unafikiri ujinga nani? Huu ujinga wa Yanga, wenyewe Yanga. Piga ua, mimi nasema hivyo naelewa. Simba singekuwa bingwa kwa sababu kikosi chetu kile kile kilikuwa kinafanya vizuri. Simba kana hapo hawa Yanga wanakwenda spidi. Hapa sasa tuwakalie kitakwa. Wakati ya mkononi viongozi wakamaliza. Na umemaliza umekubali. Hela mbaya, hela mbaya. Hela uwe na moyo. Kama una moyo hela. Oho. Hatari. Si ndio mpira? Mimi sizungumzi kitu cha ajabu, ni mpira. Mpira huwezi kuwekea guarantee. Mpira dakika 90. Kwani sisi tuliwafunga pale goli moja walitegemea sisi tutafunga? Wao si ndio wana kikosi kipana. Tumewapiga dakika 11 sije 12. Wamerudisha goli. Sasa hicho kitu ni kawaida, hatuwezi kuona ajabu. Mimi sioni ajabu kwa kuwa mimi nimekomaa kisoka. Sio watu wengine wajinga jinga. Vipi nzabili?
Nasemaje leo? Unaniambia mimi wewe Yanga gani? Hangaika basi, usiniambie mimi. Unaniambia mzee Mpili mimi ndio mganga wa mpira. Sasa wewe upumbavu unaniongelea. Ndio maana naambiaga mpira inatakikana mkae mnaangalia nini kinachoendelea mpira wenu na mshirikiane vizuri, mtakwenda. Fahamu. Mimi siwezi kuongea zaidi ya kutekekana mpira kushinda au kukosa kushindwa. Nikishinda matokeo yamenikubali nilivyopanga kikosi changu, lakini nikifungwa nimezidiwa kimpira. Siwezi kusema nimefungwa na magani magani. Waliokwenda kutizama mpira wametoka wengine hata hapa Ikwiriri wamekwenda kuangalia mpira. Wametupa gharama nyingi tu kwenda na kurudi, najua hela nyingi, karibuni 120,000 kwenda na kurudi, shilingi 60,000 nauli, kula kule, kulala gesti, hela nyingi. Mimi sina la kuambia walizike, wasiwe na bubububu nyingi, haina maana. Timu ya Yanga haiwezi kufilishwa na mtu mwingine wa nje. Viongozi ndio wanaifilisha, na wanaifilisha viongozi kwa maslahi yao. Viongozi ndio wanaifilisha kwa sababu ukiangalia sana mpira wa mwaka huu Yanga si ilikosekana apate ubingwa. Kwa nini alizidi pointi 10 na alafu Simba aje kumpita pointi 10 zote hizo? Yanga baada ya kufeli kutoa droni mfululizo, anatoa droni mfululizo anakuja kufungwa. Ile kitu kama ilikuwa imetengenezwa, kama watu walikuwa wataki hayo, singefikia hayo. Wewe unafungwa na timu ndogo, unatoa nayo droni timu ndogo, unakuwa ni upuuzi mmoja wapo, kukosekana na madhira ya kutaka kuwa na uchungu katika Yanga. Hawana uchungu wao, katika misingi yao tu ya kuendesha wanavyotaka wao. Kama wangeshirikiana na viongozi na wanachama, wanafikiri timu ya Yanga ingekosa kuchukua ubingwa, singekosa kuchukua ubingwa. Leo kwa nini Yanga inacheza mpira? Kwa nini? GSM wanasajili wachezaji. Hawao Yanga wenyewe viongozi wanakuja kuwabadilisha wachezaji, kuwatoa Yanga, wanawatolea nje. Tumecheza mpira hapa. Mimi niko bega kwa bega na baadhi ya viongozi wanaitaka timu iende vizuri. Kwa sababu nikikwambia hivyo, mimi na GSM niko pamoja sana na GSM. Nikikwambia leo mimi nimepigwa simu na GSM, mimi mtu mdogo sana ndani ya GSM, lakini nimeshapigwa simu mara tatu. Mimi mwenyewe ninavyokuambia niko Ikwiriri, nimepigwa simu mara tatu na viongozi wa GSM kwa sababu wamenikubali na naongea vitu wazi na naongea ukweli. Na kama nimeongea ukweli lazima wanikubali kwa sababu mimi simwogopi mtu, nasema maneno yaliyokuwa katika mstari ya shabaha. Ndio maana unanikuta mimi wananipenda GSM, natoa uwazi. Unafahamu vitu vinavyofichikana Yanga Afrika vitafanya siri, lakini mimi nitavipata. Na kama nikivipata mimi na ushahidi, watu walioniambia wewe kapige, alafu sisi tutathibitisha, tumuone mtu wote akupingie wewe hayo mambo kama hakuyafanya. Taasisi hii Simba katoka ndani ya Yanga. Namwambia Msolo, wewe kama hujui, mimi nakwambia kama hujui, Simba yenyewe imetoka ndani ya Yanga. Kugawanika Waarabu wakaenda zao kupanga timu yao na Wahindi, Yanga akabaki kama na Yanga wa Afrika, ndio ikabidi inaitwa Yanga Afrika. Hivyo wewe kitu hicho ukijui, wewe unakwenda kuiharibu Yanga hivi vitu. Viongozi wangapi wamekaa hapa, inashindikana wewe kuitisha mkutano. Hivi leo Simba unawapa ubingwa mara ya 4. Hivyo kweli ubingwa wenyewe huu ubingwa? Simba wao wanakaa kikao na waandishi wa habari, Simba wao wanakaa kikao. TFF Yanga anafunga goli, refari anafungiwa mechi 3. Kule Yanga kisha poteza pointi 3. Hivyo kweli huo mpira utakwenda? Lazima ukomae katika uongozi. Umetaka uongozi taasisi kubwa Yanga Afrika, lazima ukae na watu waliokuwa viongozi wa Yanga wa zamani, utake ushauri. Jamani, hapa nimekwama, niende vipi? Utaiona Yanga inanyoka. Hawawezi kukataa kukuelezea, hawawezi kukaa meeting ukaongea nao. Kwa sababu nini? Wewe wale wanachama na wewe ni mwanachama. Ukitaka ushauri hujatukana, sio unataka ushauri. Hivyo sifa ikipatikana katika Yanga ushindi inaangukia kwa nani? Unapotaka ushauri sinaangukia kwako wewe chairman, lakini hamna. Kanyamaza tu kimya, hana mpango wote. Mchezaji wa Simba katika Yanga takiwi hata mmoja. Hata mmoja takiwi, kwa sababu hilo swala unaliongea mimi nishaliongea siku nyingi ndani ya GSM. Hata mmoja achukuliwe mchezaji wa Yanga wa Simba. Hata mmoja hatumtaki, hata bure hatumtaki. Hata Ajibu aingie Yanga wala hajasajiliwa. Hiyo kitu nakwambia wazi mamangu. Ajibu hajasajiliwa Yanga, na tanuko wa Ajibu katika Yanga Afrika hakuna. Hatakiwi pale na hataweza kuingia katu, haingii. Yangu mimi nikwambia yaamini. Mimi naongea na watu wenyewe wanaisajili. Naongea na watu wenyewe wanaitoa pesa. Hasajiliwi hata huyu mmoja wa dawa. Si Ajibu, si nani, si nani. Si hatuwezi kuchukua mchezaji Simba tukamuingize pale Yanga. Tuingize nyumba ya Simba, tuingize ndani ya Yanga. Si kama maslahi. Si ndio kama ile niliyokuambia ya kupoteza ubingwa. Si maslahi hayo.